Mambo yanazidi kunoga, mambo yanazidi kuwa mengi, na siku hizi wanasema kwamba muda umekuwa ni mchache, lakini mambo yamezidi kuwa mengi zaidi. Kubwa ambalo linazungumzwa ni kuhusiana na Ibrahim Ajibu Migomba ambaye amesaini kwa watani wa jadi wa Yanga, anayezungumzia Simba Sports Club kwa miaka miwili. Hilo ndo kubwa ambalo linazungumzwa sasa. Zipo tetesi na taarifa ambazo zinazungumzwa, inasemekana huenda Haruna Niyonzima akarejea katika klabu ya soka ya Yanga. Karibu sana na ujiunge na mimi unifuatilie kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakwepo. Ruksa kuweza kushare ndugu jamaa pamoja na marafiki, waambie hapa ndo sehemu pekee ya kuweza kufahamu mengi ya hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi hapa Johnny Martin. Ilikuwa ni Ibrahim Ajibu ndiye ambaye alianza ka mchezo haka, lakini Niyonzima pia alikuwepo kwenye ka mchezo haka. Ibrahim Ajibu ambaye aliondoka misimu miwili iliyopita katika klabu ya soka ya Simba na akaelekea kwa watani wa jadi ambao ni Yanga. Ameitumikia kikosi hicho kwa miaka miwili ama kwa misimu miwili, na leo hatimaye ametangaza rasmi kurejea ndani ya kikosi cha Simba ambako anadai kwamba ndio waliomlea. Sasa wakati Ibrahim Ajibu akirejea ndani ya kikosi cha Simba, ipo taarifa kuhusiana na utata ama kuhusiana na taarifa ambazo zinamhusu Haruna Niyonzima ambaye amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba na mpaka sasa hivi bado hajafanya mazungumzo yoyote na hatima yake bado haijafahamika kama ataendelea kubaki ndani ya klabu ya soka ya Simba ama ataondoka. Sasa taarifa ambazo zinazungumzwa zinadai kwamba huenda Haruna Niyonzima akarejea tena ndani ya kikosi cha ambacho alikichezea kwa misimu 6 mfululizo, ambapo Niyonzima alifanikiwa kuweza kutwaa ubingwa wa ligi kuu mara tatu akiwa na kikosi cha Yanga. Na Haruna Niyonzima alishawahi kunukuliwa yeye mwenyewe akisema kwamba moja kati ya klabu ya soka ambayo anaipenda ni Yanga Sports ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ana mapenzi kabisa ya dhati na mahaba ambayo yapo ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo huenda akarejea, na inatajwa kwamba Ajibu baada ya kujiunga na Simba, watu wengi sana wanajiuliza nafasi yake iko wapi endapo atakuwepo Haruna Niyonzima, lakini pia Clatous Chota Chama ambao ndio wanatajwa sana kuwa kwenye ushindani na Ibrahim Ajibu. Iwapo Ibrahim Ajibu atakuwa anapangwa kama kiungo wakati, hao ndio wenye nafasi zao kwenye klabu ya soka ya Simba. Ila Haruna Niyonzima hajatajwa sana na inadaiwa kwamba huenda ndiye anayempisha Ibrahim Ajibu ambaye amerejea ndani ya kikosi cha Simba. Sasa taarifa hizi huenda ikawa ni za kweli na huenda ikafanikiwa dili hili ama hichi ambacho kinazungumzwa huenda kikatokea, kwa sababu wachezaji wengi wa hapa nyumbani wamekuwa macho yao yakitazama vilabu hivi viwili, na pengine wakivuka boda zaidi basi ni Azam Football Club. Ila imekuwa kuna Simba na Yanga, Simba na Yanga, hizi nenda rudi, nenda rudi zimekuwepo sana. Hongera kwa watu wote ambao wenyewe walifanikiwa ama waliona mbali na baada ya kuzitumikia moja kati ya klabu hizi, basi baada ya hapo waliondoka na kwenda kucheza soka lao nje ama mbali kabisa na vilabu hivi vya Tanzania, yani Simba pamoja na Yanga. Big respect kwa Abdallah Shaibu Ninja ambaye ameamua kutimkia zake nchini Marekani, ama ameamua kwenda kucheza ligi nyingine kabisa yenye ushindani pengine tofauti na ligi za hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa hiyo ni mfano wa kuigwa baadhi ya wachezaji ambao waliamua wenyewe kuondoka na kwenda mbali zaidi. Sasa hebu tuambie maoni yako ni yapi? Je, ni big yes ama ni big no kwa Haruna Niyonzima kuweza kurejea ndani ya kikosi cha Yanga? Na yeye mwenyewe ameshawahi ku declare interest na kusema kwamba Yanga ni moja kati ya klabu ambayo anaipenda na anaizimia kutoka moyoni mwake. Kwa hiyo huenda kauli hii ama kinachozungumzwa kikaja kikatokea, tukamshuhudia tena Haruna Niyonzima akirejea kwenye uzi wa manjano na kijani. Mimi nasubiri kuona hilo likitimia. Baki na sisi na ujiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Asante kwa Kevin Novat, mwandaji wa taarifa hii.